Kwa kiwango cha Simba katika michuano ya kombe la shirikisho au michuano ya CAF wamekuwa wazuri sana. Kwa hiyo siwezi nikawakatia tamaa kwa matokeo ambayo yametokea ya kufungwa mechi moja na kutoa sare mechi moja. Mimi ninachoamini kwamba Simba sasa hivi wanakwenda kufanya kitu katika michuano ya CAF, sababu tumeshawahi kuwashuhudia Simba kama alivyoongea mwenyewe msemaji wa Simba Ahmed Ally ya kwamba walishawahi kufanya mambo kama hayo, wameshawahi kutoa sare mechi mbili na kufungwa mechi moja, yaani mechi tatu za mwanzo walianza vibaya, lakini wakaja kufanya maajabu mbele na kuweza kuvuka katika hatua ya makundi. Lakini kwa msimu huu pia tumeona wakifanya hivyo, wametoa sare mchezo mmoja, lakini pia wameshinda mchezo mmoja, lakini pia wamefungwa mchezo mmoja. Lakini siwezi nikawaona kama Simba anakwenda kufanya vibaya zaidi kwenye michuano hii, sababu ni timu ambayo imeshajiwekea nafasi nzuri katika mashindano ya CAF, sababu tumeshawaona katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakifanya vizuri, wamefika hatua ya robo fainali karibia mara nne mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi sijawakatia tamaa Simba katika michuano hii. Ninachoamini ni kwamba katika mchezo unaofuata, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili, ni mchezo ambao utakuja kuleta matumaini kwa mashabiki wa Simba na kuiona timu yao ikienda kufanya jambo katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema huko nyuma kwamba ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri katika mashindano ya CAF karibia misimu minne mfululizo amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia timu anayokwenda kukutana nayo ni timu ambayo wapo daraja mbili tofauti. Unaizungumzia Simba sasa hivi ni Simba ambayo katika renki ya CAF 10 bora ya vilabu bora Afrika, lakini ukienda kwa timu ambayo wanakwenda kukutana nayo, yaani wapinzani wao, ni timu ambayo sioni hata katika zile 20 bora. Kwa hiyo ni watu ambao wanakwenda kukutana wenye ubora tofauti. Ukimwangalia Simba kidogo yupo katika ubora mkubwa sana. Hata ushiriki wake wa kombe la CAF, mashindano ya CAF katika shirikisho, lakini pia kwenye Champions League amekuwa akishiriki mara kwa mara, tofauti na mpinzani wake ambaye anakwenda kukutana naye. Kwa hiyo naona ingawa utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naipa nafasi zaidi Simba kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo huu ukilinganisha na wapinzani wake ambao wanakwenda kukutana, sababu hata kwenye msimamo wa kundi kuna kitu ambacho kinawabeba Simba kwamba mpaka sasa hivi Simba yupo katika nafasi ya tatu ambaye akiwa na alama tatu, lakini wapinzani wake ambao anakwenda kukutana nao wapo nafasi ya nne, yaani nafasi ya mwisho, akiwa amepigwa michezo yote miwili ambayo amekwenda kucheza katika kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo naipa nafasi zaidi Simba kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo huu, kwani wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kuliko hata wapinzani wao ambao wanakwenda kukutana nao katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili.